Kifuatacho Mahaasin TV, hutuba za Ijumaa.
Ndugu Waislamu, tahadhari, jitahidi utoe sadaka zako kabla mambo mawili hayajakufika. Tasaddaq alana qabla al-amrayn, toa sadaka zako kabla mambo mawili hayajakukuta. Kabla an la yujada man yakbaluha, toa kabla hajakosekana yule ambaye anatakiwa ipokee hiyo sadaka. Itafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatabiri, anasema wakati kiyama kinakaribia, zama za kiyama kinakaribia, hakitasimama kiyama mpaka katika mgongo huu wa ardhi mali zitakuwa nyingi, kila mmoja atakuwa na mali, halafu kila mmoja hahitaji kwa mwenzake. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyopokelewa na Ma'bad bin Khalid, anasema sami'tu Haritha ibn Wahb yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul fi Sahih Muslim tasaddaqu, toweni sadaka, fayushiku rajulu yamshi bisadaqati. Inakaribia wakati, angalia miaka hiyo iliyopita 1000 na Mtume anasema inakaribia wakati mtu atakuwa anatembea na sadaka yake mkononi. Fayaqulu alladhi u'tiyaha, yule aliyekwenda kupewa anasema lau jitana biha bil amsi qabiltuha, ungeniletea jana ningeikubali, ungeniletea jana ningeipokea. Utampa nani wakati huo, wakati unataka uitakase mali yako, wakati unataka ujitakase mwenyewe? Muda ushakwisha, muda ndio huu, muda ndio huu. Ukisubiri wakati huu ukafika utajuta, lakini wakati huu hakuna faida ya majuto. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kabla almauti wa huwa aswaul hali, kabla mmoja wenu hajafikwa na mauti. Na hii ndio hali mbaya zaidi, kwa sababu mpaka kukaribia kufika kiyama, huenda baadhi yetu asilimia kubwa kabisa tusiwepo, wakawepo watu wengine. Lakini wakati wa kukaribia kifo, hapa mtu wakati wowote anaweza kakatika. Unaweza hata kabla sala haijasimama umekwisha. Baada ya swala unatoka hata katika geti haujafika, umri wako umeisha. Huu ndio wakati mbaya zaidi. Ndio Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, na toweni katika vile miongoni mwa vile tulivyokuruzukuni kabla mmoja wenu hajafikwa na mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, alalamike, ahuzunike, aombe kwa Allah, hivi haunichelewesha hata muda kidogo tu, dakika chache tu. Fa asaddaqa wa akum minas salihin, nikaja nikatoa na mimi nikawa katika watu wema. Hii ndio hali ambao wanachuoni wanasema walio kwenye matumbo ya makaburi wanatamani dakika moja watoke waje watoe sadaka, muda ushakwisha. Fa asaddaqa wa akum minas salihin, nije nitoe na mimi kidogo, na mimi pia niwe katika watu wema. Allah anasema hapana, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah haicheleweshi nafsi ya mtu wakati ule ambapo ajali yake imeshafika. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ونعوذ بك من الضلالة بعد الهدى، ونسألك اللهم أن تجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. وقد ثبت في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى: يا ابن آدم أنفق أنفق عليك. وقال صلى الله عليه وسلم: يمين الله ملأى سحاء لا يغيضها شيء الليل والنهار. وضبط في بعض النسخ لا يغيضها شيء الليل والنهار. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu ya kwamba tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati huu tulionao, katika uhai tulioruzukiwa, kabla ya kufikwa na mauti ambayo ndiyo itakuwa utenganisho kati ya matendo yako na hisabu yako. Leo tunafanya bila ya hesabu, na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hesabu bila ya matendo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika madakika haya machache tuweze kuzungumzia faida ambazo mwanadamu anazipata wakati anajibidisha katika ibada ya kutoa, na wakati huo huo tutaangalia tahadhari za baadhi ya watu ambao hasa wametajwa kwenye Qur'an, wakatajwa na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wao kawaida yao ni kuzuia watu wasitoe sadaka zao kwa aina zao mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'an katika surati Ibrahim aya 31, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kisha wale wote ambao watasimama kufuata au kuelekeza mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema, qul li ibadi alladhina amanu, ewe Muhammad na nyie walinganiaji, waambieni waja wangu walioamini. Qul li ibadi alladhina amanu, waambieni waja wangu walioamini. Yuqimu sala, wasimamishe swala, kwa maana ya kusali sala ya jamaa katika sehemu moja. Haina maana sehemu moja watu wote waswali katika msikiti wa Ijumaa, bali kwa maana sala ya jamaa kutokana na sehemu ambayo imejengwa msikiti, Watu wa maeneo hayo wakakusanyika kusali sala ya jamaa. Kwa hiyo watu wakishakuja kusali sala ya jamaa, kwa sababu wanaambiwa wasimamishe swala, ndani ya sala ya jamaa inapatikana kauli nyingine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo inaendelea katika aya hii. Anasema, na uwaambie wayunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na watoe katika vile ambavyo tumewaruzuku katika hali ya dhahiri, kwa maana ya kuonekana mbele za watu kwamba ametoa, na katika hali ya siri, kwa maana ametoa bila kuonekana, wa alania, na katika hali ya kutoonekana ametoa bila mtu yoyote kumuona isipokuwa yule ambaye amepewa. Sirra wa alania. Sasa ni wakati gani? Ni wakati huu ambao mimi na wewe bado tumo katika maisha ya uhai, bado tumeruzukiwa pumzi, bado tumeruzukiwa afya ya kuweza kutoka nyumbani ukaenda sehemu ya utafutaji, au umebaki nyumbani kwa sababu ya vile vitega uchumi ulivyoviweka, mapato yanakuijia. Min qabli an yatiya yaumun la bay'un fihi wala khilal, waambie wafanye hayo, wasali, watoe zaka kabla haijakuja siku ambayo la bay'un fihi wala khilal, siku ambayo hakutakuwa na biashara yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hakuna ambacho unaweza kukifanya baada ya umauti wako au mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kiweze kukukomboa na adhabu ambayo iko mbele yako. Wala khilal, wala hakuna urafiki, hakuna kujuana, hakuna huyu alikuwa rafiki yangu, hakuna huyu alikuwa ndo bosi wangu, hakuna huyu alikuwa ni baba yangu. Hakuna mahusiano yoyote ambayo yatapatikana katika siku hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusimamishia hukumu yake. Kwa hiyo kazi miongoni mwa kazi ambazo zinapatikana kwa sababu ya kupatikana sala ya jamaa katika misikitini, watu baada ya kuwa washamaliza ibada zao za kusali, kama kuna vitu ambavyo vinahitaji viende mbele kwa maslahi ya Uislamu au kwa maslahi ya Waislamu, basi ni lazima watu waambiwe ndani ya msikiti. Ukikosekana msikitini utaambiwa wapi kwingine? Ndio maana Allah anasema, waambie waja wangu ambao wameamini wasimamishe swala, na baada ya hapo watoe vile ambavyo tumewaruzuku. Sasa mtihani tulionao, labda kwa sababu watu au baadhi ya watu hawajajua faida ambazo anazipata wakati anatoa mali zake kwa ajili ya Allah, au watu hawajajua madhara ya kuzuia vile ambavyo Allah amewaruzuku kwa ajili ya Uislamu na Waislamu. Nikisema kwa ajili ya Uislamu nakuwa na maana mbalimbali. Kuna kujenga misikiti, kuna kujenga madrasa, kuna kulipa walimu, kuna kuandaa jeshi na mengineyo mbalimbali kwa maslahi ya Uislamu. Lakini pia nikisema kwa maslahi ya Waislamu, tunakusudia wale ambao kwa namna moja ama nyingine, baada ya kupata shida, wanaona hawana pa kukimbilia isipokuwa ni msikitini humu. Tunawapata wengi hawa, wako wanaokatikiwa safari, anazunguka vya kuzunguka, anaona hakuna sehemu yoyote ya msaada isipokuwa ni kutafuta nembo ya Waislamu. Wapi? Anauliza msikiti uko wapi? Anaambiwa msikiti upita barabara hiyo hapo, utakutana na msikiti pale mbele. Kafika sehemu kaibiwa, hana cha kufanya, mgeni auliza msikiti uko wapi? Anaambiwa pita mtaa ule, katisha kona pale, utaona msikiti.
Na yeye akija hapa moja kwa moja anamuuliza shehe wa msikiti huu yuko wapi? Moja kwa moja haji kwa muumini kama muumini wa kawaida. Bahati mbaya sana labda shekhe wa msikiti au ametoka au awe na dharura zingine, ndio utamuona mtu huyu anaanza kumparamia kila mmoja. Bana, mimi ndugu yako Muislamu nimekuja, nimesafiri, nimefika hapa, nimeibiwa begi langu, ndani ya begi kulikuwa na pasipoti, kulikuwa na nini, kulikuwa na pesa, nimeibiwa, sina chochote, naomba unisaidie. Lakini hawa wanapokuja hapa mbele kwa mashekhe hawana maana ya kwamba shekhe ndo ampe. Kwa mali gani alionayo shekhe? Kwa shilingi ngapi ambayo umempa shekhe kwamba shekhe hili ni fungu? Wakija watu wana matatizo wape. Kwa kipi? Ndio inampelekea huyo shekhe kwa namna moja ama nyingine, watu wakija wakiomba msaada hana cha kufanya. Tayari washathibitisha kwamba kweli ni msafiri, kweli kaibiwa, au ni mgonjwa, kweli ni mgonjwa, au mahitaji fulani ni kweli mahitaji fulani. Baada ya kuonesha ithibatati zake, baada ya kuonesha mafaili yake na kila kitu, inaonekana kweli huyu muhitaji, tumsaidie. Sasa tumekuwa hivi, watu ambao wanashughulika na masuala haya, mtu anakuja analala mlangoni pale, anafika anajibwaga pale, mimi nataka unisaidie jambo fulani, bana mimi sina. Sasa wewe ndio shehe, wewe ndio kiongozi, mimi niende kwa nani? Sasa wewe shehe utafanyaje zaidi ya kuwaletea waumini hapa? Ndugu zangu Waislamu, kuna ndugu yetu huyu mgonjwa, kuna ndugu yetu alikuwa anasafiri, kuna ndugu yetu kadha. Lakini tukisema hawa tuwatelekeze, tuwaache, kwa sababu tu tunaogopa kwamba tukisimama hapa tukasema jamani, kuna ndugu yetu Muislamu anaumwa, kuna ndugu yetu Muislamu amekatikiwa safari, kuna ndugu yetu Muislamu ana jambo kadhaa, tukiogopa kuambieni hawa watu watakimbia. Kwa sababu kuna watu ukisimama tu kwa kuanza kuongea hajavuka geti hapo, milango hii ya msikiti ndani ya pembe nne hajavuka hapo. Hawa nao kila siku michango tu, kila baada ya swala michango, kila tena ukutane na mtu mwingine amekutana na mtu mwenzake mwenye akili mbovu kama zake, na nyie nao kila siku mnachanga. Nyie hamna akili, simuache tu, kila siku michango, kila siku michango. Hizi ni kauli za kinafiki. Wakina Ubay bin Salul ndio walikuwa wanasema haya. Yupo kwenye jeshi, wanatoka vitani, awaambia wenzake, msiwape wale ambao wapo na Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka wamkimbie. Sasa waumini, watu wakiondoka msikitini, imamu ana kazi gani hapa? Humu alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu walillahi khazainu samawati wal ard walakinna almunafiqina la yafqahun. Wanafiki kazi yao hawajavuka pembe nne hizi za msikiti, wanaambiwa msiwape wale wana nini, kila siku shida, kila siku shida. Hao ndio ambao wanawaambia wenzao msiwape wale walio pamoja na Mtume. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwenye hadithi yake iliyo sahihi kwamba wanachuoni ndio warithi wa mitume. Kwa hiyo unapowaambia watu wasitoe hapa, ni sawa na kauli ya ile ya wanafiki waliokuwa wanasema. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi al-Quds, ambayo hadithi hiyo imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah tabaraka wa taala anasema, ya ibna Adam anfiq unfiq alaika, ewe mwanadamu, hicho nilichokupa, hicho nilichokukopesha, hicho nilichokuazima kwa ajili ya matumizi ya duniani. Maki hivi tunapewa tu, halafu tuvirudishe kwa Allah. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kile alichokupa Allah kitafutie akhera, lakini sio utoe yote.
Ndio maana aya zote zinasema wa anfiqu mimma, baadhi tu ya vile ambavyo tumekupeni kwa maslahi ya Waislamu na Waislamu wenyewe. Anasema toa mwanadamu na mimi nitakupa. Na hii hadithi al-Quds nadhiru qauli llahi tabaraka wa taala, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Hii kauli ya Allah anayesema katika hadithi al-Quds ya kwamba mwanadamu toa na mimi nitakupa, ni mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwenye Qur'ani katika sura al-Qasas, na vile ambavyo mnavyovitoa hamtoi katika vile mnavyovitoa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni badala. Unaogopa ufakiri, unaogopa kufilisika. Allah ndio anaahidi. Hatuna yakini katika haya, hatuna imani katika haya kwamba Allah anasema toeni na mimi nikupeni. Hatuna yakini kwenye haya. Yakini yetu ni ipi? Sisi tulivyo man'an wa hati. Sisi tumekuwa tukipata tunazuia, hatutaki kutoa, alafu wakati huo huo sisi tunanyoosha mikono, hati nipe. Lakini wewe ukishapewa unazuia. Kila leo unanyanyua mikono Allah kukunjulia riziki zako, halafu yeye akishakupa afu wewe urudishi. Yaminullahi mal'a, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala umejaa. La yaghidhuha shay'un lailu wan nahar, haupungui chochote wakati anapotoa mchana na usiku. Anatoa tu, anatoa tu, katika hazina yake hakuna ambacho kinapungua. Kawaida ya shetani anakuambia wewe kila siku unatoa tu, wewe kila siku unatoa, utafilisika. Lakini wakati huo wewe umwambie shetani kwamba Allah ameniambia nikitoa atanizidishia. Abu Huraira radhiallahu anhu anasimulia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hatari, lazima tujitambue. Ukiacha hadithi ya kwanza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi aliyosema Allah tabaraka wa taala, toa nikupe, lakini pia usisahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku ambayo mwanadamu ataamka katika siku hiyo, yani atapambazuka asubuhi, ataamka asubuhi isipokuwa malaika wawili wanateremka, illa malakani yanzilan, isipokuwa kuna malaika wawili wanateremka katika mgongo huu wa ardhi. I'tiqad ahli sunna wal jamaa, tunakubali moja kwa moja. Wameteremka vipi hatujui. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja wao asema Allahumma a'ti mumsikan khalafa, wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Mmoja katika hao malaika wawili, mmoja anasema, anamwombea dua, ya Rabbi, yule aliyetoa kwa ajili yako mpe badala. Na hii kupewa badala na Allah, unapewa zaidi bora kuliko kile ambacho ulichokitoa. Na mwingine asema Allahumma a'ti mumsikan talafa, yule alicho nacho, yule aliyekuwa nacho halafu akazuia, mharibie katika mambo yake. Usitafute mchawi. Kesho unafungua mlango, unaingia ofisini, unakutana na barua, kuanzia leo umesimamishwa kazi, sababu haijulikani. Huko nyumbani umelala, unapigiwa simu na mlinzi wako, bana, duka lako huku linawaka moto, sababu haijulikani. Malaika wanaomba dua, malaika ambao Allah ashasema, ambao wao wanaamrishwa kwa yale walioyatenda, kwa yale ambayo wao wanatenda yale wanayoamrishwa, hawamwasi Allah, nao wanakatazika yale waliokatazwa. Katika mawane istijabi dua, katika vizuizi vya mtu kukubaliwa dua yake ni kuwa na maasi. Miongoni mwa vizuizi vya mtu kutokubaliwa dua yake ni kuwa na maasi. Malaika wasafi mbele za Allah dua zao zinakubaliwa. Sasa malaika wanaomba upewe badala ya hicho.
Wengine wanaomba, mwingine anaomba uharibiwe katika hayo. Nani wa kumlaumu? Ilaumu nafsi yako. Wa'lam anna sadaqata hijabun minan nar wala tahqiranna min qillati ma tatasaddaq. Jua na ufahamu kwamba kutoa sadaka yako ulionayo hijabu minan nar, ni sababu ya kuwa ni kinga na moto alouandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu waasi. Wala tahqiranna min qillati ma tatasaddaq, wala usidharau na kidogo ulichokitoa, udogo wa amna gani, udogo wa namna gani, usidharau. Mimi bwana nina 100 tu, sasa hii 100 itasaidia nini bwana? Mimi nina shilingi 50 tu, hii shilingi 50 itasaidia nini? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba zake, anasema man istataa minkum an yastatira minan nar walau bishiqqi tamra falyafal. Yoyote katika nyinyi, yoyote, anawaambia masahaba zake, yeyote katika nyinyi anayeweza kujikinga na kujizuia na kujificha asije akakutwa na moto, hata kwa kutoa nusu ya tende, nusu ya tende, falyafal, afanye. Kama anaweza kufanya hivyo afanye. Ndugu zangu, ikiwa wewe umeona kwamba umefanya ibada nyingi sana, umesali sana, umetoa sana, umekwenda hija mara nyingi, umefanya umra mara kibao, tambua ndani ya matumbo ya kaburi kuna viumbe wa Allah wanatamani kurejea katika mgongo huu wa ardhi, waje kutoa hata hiyo nusu ya tende. Sasa mali zote ambazo tunazikusanya halafu tunazizuia, siku unakufa warithi wako wanakaa wanagawana. Bahati nzuri upate wale ambao watakuwa na akili kwamba hiki nilichonacho, hizi 200 300 hizi ni kwa sababu babangu alihangaika akanipatia, akapata haya, akaniachia. Upate akili, upate mtoto ambaye utamwacha ataanza kuwaza, mama yangu alihangaika, alikwenda kule na hivi na vile, ameniachia kidogo, ngoja na mimi leo nimtolee angalau sadaka. Masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanayatambua haya. Katika hadithi iliyo katika Sahih Muslim, anasimulia Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, anasema ya kwamba anna rajulan ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna mtu mmoja alimuijia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, ya Rasulullah, inna ummi iftulitat wa lam tusi wa adhunnu law annaha takallamat tasaddaqat afalaha ajrun in tasaddaqtu anha. Aisha asimulia anasema kuna sahaba mmoja alimwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, mama yangu amefishwa ghafla, mama yangu amekufa ghafla, lakini ninavyomfahamu huyu mama, lau anna takallamat, kama angeweza kuongea kabla ya kufa, kama angeweza kuongea, wa adhunnuha, ninadhania kwamba kama angeweza kuongea angetoa sadaka. Sasa nakuuliza hivi, mimi najua alikuwa anapenda kutoa sadaka, lakini bahati mbaya mauti imemkuta ghafla. Anasema afalaha ajrun in tasaddaqtu anha, hivi atakuwa na ujira, utamfikia ujira ikiwa mimi nitatoa kwa ajili yake? Mtume akasema naam, tolee, upate watu watoto kama hawa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Na kusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu tumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Madakika yanakwenda, lakini tulikuwa tunataka kueleza baadhi ya vitu ambavyo ni wake, mambo ambayo yanatukia kwa wakati huu, yanatokea kwa sababu ya watu tumekosa tu kuwa na yakini ya kwamba haya ambayo watu wanayafanya au watu ambao wanatakiwa wayafanye ni kwa ajili ya nafsi zao, wala si kwa ajili ya kitu kingine. Ndugu Waislamu, tahadhari, jitahidi utoe sadaka zako kabla mambo mawili hayajakufika. Tasaddaqa alana qabla al-amrayn, toa sadaka zako kabla mambo mawili hayajakukuta. Kabla an la yujada man yakbaluha, toa kabla hajakosekana yule ambaye anatakiwa ipokee hiyo sadaka. Itafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatabiri, anasema wakati kiyama kinakaribia, zama za kiyama kinakaribia, hakitasimama kiyama mpaka katika mgongo huu wa ardhi mali zitakuwa nyingi, kila mmoja atakuwa na mali, halafu kila mmoja hahitaji kwa mwenzake. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyopokelewa na Ma'bad bin Khalid, anasema sami'tu Haritha ibn Wahb yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul fi Sahih Muslim tasaddaqu, toweni sadaka, fayushiku rajulu yamshi bisadaqatihi. Inakaribia wakati, angalia miaka hiyo iliyopita 1000 na Mtume anasema inakaribia wakati mtu atakuwa anatembea na sadaka yake mkononi. Fayaqulu alladhi u'tiyaha, yule aliyekwenda kupewa anasema lau jitana biha bil amsi qabiltuha, ungeniletea jana ningeikubali, ungeniletea jana ningeipokea. Anasema amma li fa amma alana fala hajata li fiha biha fala yajidu man yakbaluha, fa amma alana fala hajata li biha fala yajidu man yakbaluha, ungeniletea jana mimi ningeipokea, lakini leo mimi sina shida nayo, na mimi nishapata. Utampa nani wakati huo? Wakati unataka uitakase mali yako, wakati unataka ujitakase mwenyewe. Muda ushakwisha, muda ndio huu, muda ndio huu. Ukisubiri wakati huu ukafika utajuta, lakini wakati huu hakuna faida ya majuto. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kabla almauti wa huwa aswaul hali, kabla mmoja wenu hajafikwa na mauti. Na hii ndio hali mbaya zaidi, kwa sababu mpaka kukaribia kufika kiyama, huenda baadhi yetu asilimia kubwa kabisa tusiwepo, wakawepo watu wengine. Lakini wakati wa kukaribia kifo, hapa mtu wakati wowote anaweza kakatika. Unaweza hata kabla sala haijasimama umekwisha. Baada ya swala unatoka hata katika geti haujafika, umri wako umeisha. Huu ndio wakati mbaya zaidi. Ndio Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, na toweni katika vile miongoni mwa vile tulivyokuruzukuni kabla mmoja wenu hajafikwa na mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, alalamike, ahuzunike, aombe kwa Allah, hivi haunichelewesha hata muda kidogo tu, dakika chache tu. Fa asaddaqa wa akum minas salihin, nikaja nikatoa na mimi nikawa katika watu wema. Hii ndio hali ambao wanachuoni wanasema asilimia kubwa ya walio katika yani kwenye matumbo ya makaburi wanatamani dakika moja watoke waje watoe sadaka, muda ushakwisha. Fa asaddaqa wa akum minas salihin, nije nitoe na mimi kidogo, na mimi pia niwe katika watu wema. Allah anasema hapana, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah haicheleweshi nafsi ya mtu wakati ule ambapo ajali yake imeshafika. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala ana habari ya yote ambayo nyinyi mnayafanya. Ndugu zangu Waislamu, niliwahi kutanguliza kwenye hutuba ya mwanzo kwamba jihadharini, wahdharu min man'i sadaqat fa innahu min a'mali almunafiqin. Jihadharini sana, usiwe na akili mbovu. Jihadhari sana, Usipende kuchukua akili za watu. Leo nilikuwa naangalia Mahasini kabla ya kuja msikitini, kulikuwa na mhadhara wa Sheikh Kombo Alifundi. Alikuwa anaongea na vijana wa Islamia. Mwisho anawaambia, mkishasoma mkamaliza, vaeni miwani yenu, vaeni miwani zenu ambazo ni saizi zenu, sio kuvaa miwani za watu wengine, utapotea. Ukivaa miwani ambayo si saizi yako, umevaa miwani ya mtu mwingine, ardhi hii utaiona iko juu. Kitoto kidogo utakiona ni bonge la mtu. Manake nini? Usikubali kwenda na akili za watu ambao wanaamua kwa ajili ya unafiki wao walionao, wanaamua na kuwakusanya watu wengine. Msifanye, msiwape kila siku sadaka, kila siku sadaka, kila siku sadaka. Sasa tufanye nini? Kwa hadithi moja ndefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko amekaa na masahaba zake, wanakuja baadhi ya masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaona, katika riwaya zingine anasema akhshanul wajh, akhshanul jasad, akhshanul libas. Anawaona wapo watu wapo katika hali mbaya mbaya ambayo haisimuliki. Watu wamekakamaa mili, watu uso zimewakakamaa kwa sababu ya shida, mavazi yamechakaa kwa sababu ya shida. Alipowaona tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwamrisha Bilal, anamwambia adhin. Bilal anapanda hapo anaadhini, anamwambia kim sala, anakim sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasalisha. Kwenye riwaya anasema alisali sala ya dhuhuri, kisha anapanda membari anawaambia, anawasomea ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida mpaka mwisho wa aya. Kisha anawasomea ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad. Masahaba waliposomewa zile aya, sio sisi tunasimama hapa saa nzima, nusu saa unaongelea sadaka, watu hawakuelewi. Katika macho ya watu unamuona kabisa wewe unaongea na yeye macho yake yanaongea, anasema wewe unaongea tu bwana, lakini hamna lolote. Katika nafsi za watu na wenyewe wanaongea, unaongea na wenyewe wanaongea, wewe sema tu lakini hamna lolote. Lakini masahaba wale, Mtume sema anapanda memba anawasomea aya mbili tu. Mmoja wa masahaba anakuja na hili, mwingine anakuja na lile. Masahaba wanasema haikupita muda, mara tukaona rundo la masadaka. Mara tukamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake unang'ara na furahi. Kazi za misikiti hizi, watu wana shida, twende wapi? Bado kuna watu wengine wanakwambia kila siku mnachangisha msikitini. Wapi Mtume amechangisha? Ndio nasema usivae miwani za watu wengine, vaa miwani yako. Usichukue akili za watu wengine, chukua akili yako. Wewe ushajua namna maana ya sadaka, lakini nini unachokifanya? Wasallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
صادق الأقوال والكلم خبيت بالنور طينته لم يزل نورا من القدم. يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله.